Katika hiyo miaka 50 kuna mambo yamezungumzwa, bado tunasikitika na tatizo la maji, bado tunasikitika na tatizo la tabia ya nchi. Kwa hiyo ipo haja ya kukaa na kujitathmini. Maji sio tatizo sana, tutafute initiative, tukatafute maji. Tabia nchi, Zanzibar tuna wataalamu wengi sana na humu ndani kwa bahati wamo. Je, bado kwa miaka 50 ya JKU tunayoenda, bado tunaenda tunasikitika matatizo ya tabia ya nchi, ambapo wenzetu sasa hivi wameanza kufikiria ndege itaangukaje shambani ilipuke, watu wapate hasara alau ya robo ekari. Sisi tunaanza kufikiria upatikanaji wa maji. Mwaka jana, afande, wewe ni shahidi, tulifanya tathmini ya uzalishaji wetu kwa mwezi, tukabanabana, tukakuta kwa mwezi JKU tunazalisha karibu milioni 100. Nadhani unakumbuka vizuri. Je, zile milioni 100 tukizibana, zile milioni 100 tukizielekeza shambani, haya matatizo mengine madogo madogo yataondoka, hayataondoka? Afande, hilo ni swala moja la kujitathmini. Lakini wachangiaji wote hapa afande wamezungumza swala moja pia zito sana la wataalamu. Nadhani afande mtawala yupo, kama wawezeshaji tunamwomba hili alichukue tu kwa mazingatio makubwa, na nitampa mfano mmoja. Mwaka juzi wakati wa maonesho ya Nane Nane, alikuja naibu waziri akapita miongoni mwa mabanda yetu, akachukua ile tungule tu ina vile vidotodoto vyeusi, akamuuliza yule muuzaji baada ya maelezo mengi na mazuri, kwani hii nini? Ah, hiyo hiyo hiyo. Kwa fupi tukajikanyaga. Lakini kwa bahati nikamuona Meja Ramo kwa pembeni anacheka kidogo, akawa anacheka tu hivi. Tulipoondoka nikamuuliza, mbona ulikuwa unacheka? Akasema alichouliza ameuliza kwa uhakika, kwa sababu yule ni mtaalamu wa kilimo. Kwa hiyo hii ni ushahidi kwamba tuna haja ya kuelekeza nguvu kazi kwenye wataalamu wetu. Sikufichi, mimi nilifikiria kiroho, nikasema wataalamu wetu wa JKU watatu kama maradhi yale madogo madogo ya tungule tu vidoto vidoto vyeusi yanashindikana. Kwa hiyo afande, pia tujitathmini, tunaelekea kutimiza miaka 50 ya JKU, bado tunaendelea kusikitika hatuna wataalamu. Mimi nina uzoefu wa mipango pale mwaka wa 5, kila mwaka tunatenga bajeti kwa ajili ya kusomesha watu, au kama huko nyuma tumekosea, mwaka huu kuna fedha za kusomesha watu, labda afande mtawala kwa level yake alichukue hili, tutafute short course ngapi tuwafundishe wataalamu wetu hawa waweze kuendelea.
Mzuri pamoja na michangia ambayo tunaendelea kuitoa, na haya ambayo yanaelezewa hizi changamoto ni kweli kabisa, lakini kwa sababu hapa tumekuja sisi JKU na changamoto hizi ziko ndani ya JKU na wengi wa ambao tumekabidhiwa majukumu ya kiutekelezaji ni sisi hapa. Kwa imani yangu tutakuja na majibu kama nilivyotangulia kusema kwamba elimu inakuwa kwa watu wazima ni kubadilishana mawazo. Kwa hiyo kila mtu asiwe mbahili, tutoe elimu zetu au tutoe maono yetu katika kuzipatia majibu changamoto ambazo zimeelezewa hapa ili tusonge mbele. Mimi imeniuma sana pointi aliyosema mwezeshaji kwamba miaka 50 bado tunalalamika nini maji. Ni kweli kabisa, lakini alaumiwe nani? Na miongoni mwetu ndo ambao tushapitia kambi ambazo zinalalamikiwa, ndo sisi ambao jana alikuwa sio nani, juzi nani. Kwa hiyo ni sisi ambao tunatakiwa tuje na majibu kwamba ardhi ya Zanzibar ina akiba kubwa ya maji chini ya ardhi. Changamoto iliyopo kuyaleta juu kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo si jambo kubwa, kwa sababu wataalamu wa kuchimba visima wapo. Nafikiri tatizo ni fedha, lakini pia kwa upande mwingine fedha sio tatizo, ni kujipanga tu au kuseti priority kwamba fedha hizi zielekezwe wapi. Kwa hiyo imani yangu kwamba vikao hivi vitaleta tija na mabadiliko katika jeshi.
Unakuwa unaipanga mwisho kabisa. Alafu chengine, katika kupanga lazima uangalie ukitathmini ile bajeti yako, ili utakapokuwa tayari umeshaweka zile project zako ambazo unataka kuzifanya katika kipindi cha muda fulani, Ile budget iweze kucover vile vipengele vyako vyote ambavyo umevipanga. Inaweza ikatokezea pengine labda kuto kutekelezeka kwa hali moja ama nyingine. Zile katika mpango kazi kunakuwa kuna kitu evaluation. Utakuja kuevaluate huko mwisho kwa nini tulifail kufanya. Si tatizo, inawezekana pesa ilikuwepo lakini hali haikuruhusu. Lakini chengine afande, naona hapa kidogo alipoelezwa Meja Rama kuna vitu viwili nimevi experience ambavyo amevieleza. Kuna mpango kazi, lakini vile vile na kuna ile economics ambayo yeye ameieleza. Economics manake unaweza ukaproduce goods vinani mali ghafi nyingi tu, lakini na mwenzio ana produce ile ile. Kwa hiyo utakuta kwamba ile mali ghafi au bidhaa imekuwa ni nyingi katika sehemu. Either wewe unahitajika sasa ureduce ile price ili watu waweze kununua, ama ukienda na same price, maana yake inafikia sasa hatua ya kuweza kufanya nini, kuvi expose vile vitu, ama vitapita muda vita expire. Lakini vile vile unaangalia na ile influx ya watu. Inawezekana pengine labda yeye amezalisha tungule, lakini tungule yenyewe anaenda kuiuzia pengine labda Bambe, anatoka Bambe anaenda kuiuza Uzini. Kwa hiyo yale maeneo ni yale yale ambayo watu wanaweza kupata ile ile bidhaa, lakini anailima tungule anaenda kuiuza mjini, anaweza kupata pesa ambayo pengine labda ingelikuwa ni kubwa zaidi ya ile ambayo angeipata pale pengine Uzini. Lakini chengine vile vile tuangalie na zile nani mazingira yalivyo, hususan tunapo deal na masuala ya kilimo. Sometimes tunapanga mipango yetu katika times ile ambayo haiko valid. Kwa mfano, tunakwenda kulima tungule msimu ambao watu wengi wanalima tungule, demand inakuwa haipo, na ni principle ya biashara, manake lazima kuwe kuna demand. Huwezi kuchukua nywele za wigi ukaenda kuziuza Malindi, kwa sababu Malindi majority ya watu ambao wapo wana nywele zao. Nywele za wigi uende ukaziuze sehemu ambayo watu hawana nywele. Huo ni mfano. Kwa hiyo ni sawa sawa na kwamba huwezi kulima tungule katika msimu ambao watu wanalima tungule nyingi, na wewe ukasema kwamba utagain ile profit ambayo umekusudia. Hapana. Maana yake ili uweze kulima tungule isirculate katika kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo sasa ndo tunakuja tunaangalia katika ile SWOT ambayo tumeambiwa. Tuangalie ile strength, tuangalie weaknesses, alafu tuangalie opportunities. Sasa hii opportunities manake tuangalie muda ambao hii tungule itatoka zaidi. Kwa hiyo muda ambao itatoka tungule zaidi, unaweza hata ukauza tungule mbili kwa shilingi 1000. Lakini muda ambao kuna tungule nyingi unaweza kuuza kilo nzima lakini kwa shilingi 300, haitokupigia profit.